Karibu tena kwa ajili ya kupata habari mbalimbali au updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea hasa kwenye mitandao ya kijamii. Nyingi zaidi ni zile ambazo zinahusu masuperstar wetu hapa kutoka Tanzania, lakini pia kutoka nje ya Tanzania, nikimaanisha nje ya Bongo. Bana, katika habari ambayo inaendelea kusumbua katika mitandao ya kijamii au ikiendelea kutrend ni ile ambayo inahusu mastaa wawili kutoka Tanzania. Mmoja ni Diamond Platnumz, lakini mwingine ni Hamissa Mobetto. Watu wawili bana washakuwa na mahusiano na wakapata mtoto mmoja ambaye anajulikana kama Dylan. Sasa juzi kati Hamissa Mobetto akiwa Marekani katika tour yake, imeweza kuzuka issue moja kwamba Hamissa Mobetto ameweza kumposti mwanamume au anaweza kusema mpenzi wake mpya baada ya mahusiano yake na Diamond kuvunjika. Bana, Hamissa Mobetto ameweza kumposti mshikaji mmoja ambaye inasemekana ni mchezaji wa basketball kutoka Marekani akijulikana kama Josh Adebeye. Josh Adebeye ikisemekana na asili ya nchi mbili, asili ya Marekani lakini pia asili ya Nigeria. Bana, mshikaji amezua gumzo sana mitandaoni baada ya Hamissa Mobetto kumposti na wakaanza kumfananisha na Diamond Platnumz. Baada ya kuanza kumfananisha na Diamond Platnumz, ikafikia hatua mpaka wakaanza kumfananisha na mtoto wake yule Dylan, kwamba eti yule mtoto ni wa mshikaji Josh, sio wa Diamond tena. Watu wakaanza kuulizana, jamani, inawezekana au vipi? Lakini jana ikatokea issue moja, Diamond akiwa Canada katika tour yake, katika show yake ambayo ameweza kufanya nchini Canada, ameweza kuandika ujumbe mmoja hivi ikionekana kwamba ni dongo kwa mwanadada Hamissa Mobetto. Akaandika, najua huu mwili mtamu na najua unautamani, ila jiepushe tu, maana unapendwa na wengi na hautaweza kuzimudu stress zake. Watu wengi wakatafasiri sana kwamba hili ni dongo kwa mwanadada Hamissa Mobetto, kwamba najua mwili unautamani sana, ila najua mwili ni mtamu na unajua unautamani sana, ili jiepushe tu maana stress zake hautaziweza. Watu wakazungumzia kwamba hili ni dongo kwa Hamissa Mobetto kwa sababu Hamissa ameweza kumposti mwanaume wake. Lakini leo na Hamissa Mobetto akasema, wapi, kwani shilingi ngapi bwana? Kama mbwai na iwe mbwai, kama noma na iwe noma. Hamissa Mobetto ameweza kuweka post moja, alafu vile vile dongo likisemekana eti ni dongo kwa mwana Diamond Platnumz baada ya yeye naye kumponda katika post yake. Hamissa Mobetto akaandika hivi: hukuwa na uwezo wa kunitreat kama milionea. Narudia tena, hukuwa na uwezo wa kunitreat kama milionea. Mapenzi ya kuzidiwa na maisha. We had to break somewhere. Sikuamini maneno yako, sikupenda the way they sounded, na wala ahadi zako hazikunifikia what I wanted. Kwamba sikuamini maneno yako, sikupenda the way you sounded, the way yanavyosikika, na wala ahadi zako hazikunifikia pale napopahitaji au pale napopataka. Umeona? Alafu akaweka hashtag one of my favorite verses. Naimba, akaweka vimoji vya kushangaa vya kukodoa kodo zile. Alafu akaweka sio, akaweka hashtag tena, sio nyimbo yangu jamani, hii nyimbo ya FA ya zamani naipendaga, akaweka hashtag tena. Bana, hili ni dongo ambalo linasemekana eti mwanadada Hamissa Mobetto ameweza kumtupia mshikaji Diamond Platnumz baada ya Diamond naye juzi kati kuweza kutupia dongo.